Sijawahi jua ningekuja kuhubiri injili la Swai. Niliona hawa watu hawana maana. Kwa nini? Nilipenda dunia, nilipenda dunia na vitu vilivyoko duniani, alafu kamji kakosti kana anasa mbaya kweli. Nikaipenda dunia na vitu vilivyoko duniani, dunia ikanitafuna. Iliponitafuna nikapigika. Sina muda wa kushuhudia tena leo. Juzi nilizungumza ile siku ya Jumatano, nikawa skeleton, nikaisha, nikahesabiwa siku za kufa. Siku moja nikiwa guest house pale Majengo karibu na King'orani, kwa wale ambao wameshawahi kukaa mji wa Mombasa, Bwana akasema na mimi kwa mara ya kwanza. Mungu ni wa rehema sana, Yesu ni wa rehema mno. Anasema na mlevi, mtu mlevi, bado Mungu anamhurumia. Nikiwa mlevi nimekunywa, ikafika saa 6 ya usiku na nusu, nikaona majira haya kwenda ninakolala, naweza nikakutana na wahuni kule Mombasa wanaita kusacha, nafikiri huku mnaita chokoraa. Nikasema nikikutana nao chenji zilizobaki naweza dungwa kisu wakachukua. Na wakati ule nilikuwa na mambo ya kibabe kibabe, kwa hiyo wangeweza wakaniua. Nikaona kwa sababu hela ipo nilale. Nilipochukua chumba nimelala majira saa 7 ya usiku, Bwana akaniita, na nilikuwa sijui sauti ya Mungu, lakini kwa sababu ni Mungu nilijua hii ni sauti nyingine ya ajabu, maana ile sauti ilifanya mwangwi ndani ya mwili wangu, kila kiungo kikaisikia peke yake. Mungu akatengeneza viungo vya mwili wangu, kila kiungo kikawa na sikio, mpaka nywele nikahisi zinasikia hiyo sauti, vidole vinasikia, matumbo ndani yanasikia, moyo unasikia, vidole vya miguuni vinamsikia. Akaniambia, Thomas, Thomas, mara mbili. Akaniambia usiporudi katika nchi yako utapotea. Nikaamka nikakaa, nikakuta pombe haipo tena, imeisha yote. Nani amemaliza pombe wakati nimekunywa nyingi hivyo? Nimelala kama nusu saa tu, alafu sihisi kama nimekunywa nini. Nikahisi kuna kitu tofauti kimetokea kwangu, nikakaa kitandani, nikawasha taa kwa hofu. Nyumba nzima kulikuwa kuna mtu anayeongea, watu wote wamelala. Nikawa na tafakari, mbona kuna mtu alinisemesha, ni nani? Wakati nikiwa na akili zangu timamu, sio usingizi. Akarudia mara ya pili, nikasikia anazungumzia kwenye moyo ndani, sio kwenye masikio, kwenye moyo, ni kama nimewekewa spika ndogo hapa. Akarudia, aliporudia nilitamani ukuta upasuke, nitoke nikimbie. Na kulipokucha, ni kitu cha ajabu sana, ilikuwa mwaka wa 92. Kulipokucha, nilipotoka pale guest house, nilipofika nyumbani mahali nilikuwa nimepanga nyumba, nilichochukua ni nguo zangu za kuvaa peke yake. Mpaka leo, mtumishi wa Mungu Bishop, ukiniuliza kitanda changu na godoro alikuja kuchukua nani sijui. Ukiniuliza biashara yangu ya nguo, zile nguo zilibaki mali ya nani sijui. Ile sauti haikuniachia nafasi ya kugeuka kurudi Mombasa. Yaani tangu nilipokimbia nikaona nimeruka mpaka wa Kenya na Tanzania. Nikaingia Tanzania, nilisema Kenya nitarudi kwa injili, si kwa kitu kingine. Kwa hiyo aliyechukua nguo zangu Bwana ndio anajua. Aliyechukua kitanda mimi simjui. Aliyechukua mattress simjui. Maana ile sauti ilinivunja vunja ikanimaliza. Ndiyo mwanzo wa wokovu wangu. Sasa nisikilize, mtu wa Mungu unayenisikiliza, hata uliye mbali unayenisikiliza, kama unaipenda dunia, hapa sio kwetu. Tunaondoka na vitu vilivyoko duniani, mali tunazoziona, nyumba tunazoziona, ni mapenzi ya Mungu kweli tujenge. Maana Bwana anasema utakapokwisha kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, usimsahau Bwana Mungu wako. Kumbe ni mapenzi ya Mungu tujenge vizuri, lakini mapenzi ya Mungu ni haya: hiyo nyumba nzuri isikufanye ukosane na baba yako. Hiyo gari nzuri unayoitafuta isikufanye ukosane na baba yako. Ujue ya kwamba mwenye hayo magari na nyumba nzuri Alisema tutafute kwanza makao ya umilele mbinguni. Anasema tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake yote, alafu hayo mengine mtazidishiwa. Kwa lugha nyingine, hiyo ni ziada, hiyo sio kipaumbele, hicho sio kitu cha kuweka mbele kwamba hiki kiwe cha kwanza. Hapana. Ndio maana tukapewa mfano wa Lazaro na tajiri, ili ujue hata bila mali ya hapa duniani, hata kama duniani humu, hata kama hauna sifa hapa Kiseriani, Nairobi yote, hata kama hawakujui, lakini kama unaenda mbinguni uko salama, uko salama. Mheshimiwa Ruto kama hakujui, lakini unaenda mbinguni uko salama. Kama Baba wa mbinguni anakujua uko salama. Kwa hiyo nataka niseme, Biblia inasema dunia na vyote tunavyoviona vitapita. Maana yake havina sehemu mbinguni. Mbinguni hatutaenda na ndege, mbinguni hatuendi na maprado, mbinguni hatuendi na vieti, mbinguni hatutaenda na meli. Mbinguni tutaenda na uwezo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hatolewi kwa ubaguzi.